Mr. Juma, bila shaka unaendelea vizuri. Natumaini kwamba utaimarika zaidi baada ya muda huu, na nafurahia zaidi kwamba kuona afya yako imerejea kwenye hali yake kwa wakati. Na vipi kwa sasa, mwili unausikiaje na wapi unaona bado kuna tatizo tuweze kushughulikia kabla hatuja kuaga? Naomba nipe ushirikiano.
Nashukuru sana daktari, asante kwa kuweza kujulia hali yangu. Kwa sasa naendelea vizuri, sema maumivu ya shingo tu ndo bado yananisumbua, na mkono nadhani ni kwa sababu ya ule mshtuko niliopata nikauangukia mkono. Ila nilikuwa na ombi moja tu daktari, niliomba kwamba hata kama bado kuna muda mrefu wa kuwa hapa, basi unisaidie walau unipata vidonge vya kuweza kunywa nyumbani, maana naona kama nimechoka kukaa hapa hospitali, nahitaji niende nyumbani nikapumzike. Lakini pia kuna masuala ambayo nahitaji nikafanye mimi binafsi nyumbani, ni ya muhimu sana. Kwa hiyo naomba unifanyie wepesi. Naamini kwamba hakuna kibaya kitakachoweza kujitokeza juu ya afya yangu. Mwili nausikia vizuri, isipokuwa ni hayo maumivu madogo madogo tu, lakini kwa sasa naiona afya yangu imeimarika, na nashukuru sana kwa kuweza kunipa ushirikiano mzuri tangu mwanzo.
Oh, okay sawa, lakini sisi pia hatuna muda wa kukusubirisha sana hapa, lakini acha niangalie taarifa zako kwenye daftari la nesi wa mwisho kupita hapa. Nadhani nitakuletea mrejesho muda mfupi tu ujao. Nivumilie kidogo. Kumradhi.
Sawa daktari, nasubiria, hamna shida.
Ni kwamba alionekana amechoka sana, alikuwa na msongo wa mawazo pia, na akakataa kabisa, hataki kuendeshwa wala hataki kuendesha gari. Nikamwambia basi madam, nikutafutie walau daladala ili kubeba au bajaji. Akasema hahitaji, akadai anahitaji awe mwenyewe na atembee kwa mguu hadi atakapochoka. Ila inaonekana madam kama kavurugwa sana, inaonekana madam ana msongo wa mawazo mkubwa sana na hayuko sawa pia. Kwa hiyo nilishindwa kumzuia. Samahani bosi, nilishindwa kumzuia.
Sasa we kazi yako ni gani? Nakuuliza we kazi yako ni gani? Wawezaje kumruhusu aende peke yake? Wawezaje kukataa kumbeba kwenye gari? Wataka kumfata mawazo yake mwanamke? Na kama ako na matatizo kidogo, na kama amerukwa na akili, hivi akipotea waweza niambia nini? Na huo mshahara nakupea wa nini? Kila mara kila mwezi nakupea mshahara tena maradufu, lakini bado waleta mambo za Kiswahili hapa. Nasema hivi, nakupa saa moja, tena saa moja, au unaweza punguza, nataka nikupe nusu saa. Nahitaji kumwona yuko hapa. Wewe ndio utajua utampatia wapi. Wala sitaki hizo mbwela mbwela zako. Nahitaji waifu afike hapa. Namhitaji mke wangu aje hapa, tena akiwa mzuri, hajadhurika kwa chochote kile. Nakwambia hivi, tutaonana wabaya. Hii kazi yako leo utaota nyasi. Sitaki kuniambia habari zako nyepesi nyepesi. Nataka waifu afike hapa. Nasema nataka Ana afike hapa. Fanya haraka.
Ndiyo bosi, najitahidi. Naenda sasa hivi bosi. Samahani sana bosi, na naomba nisamee bosi wangu.
Nimesema ondoka. Samani yanifani ni mimi. Nasema ondoka saa hii. Sitaki kukuona kwa hapa. Nahitaji kukuona wewe ukiwa na mke wangu. Sihitaji kuona mbwela mbwela zako, nimekuambia ondoka saa hii. Ala.
Kaka vipi? Daktari anasemaje? Anasemaje daktari?
Daktari alikuwa amekuja kwanza kunijulia hali kwamba naendeleaje, ila amesema kwamba akaangalia taarifa kwa yule nesi wa mwisho aliotoka hapa, ili aone kwamba kama naweza nikaondoka kwa sasa. Nimemwambia hivi aweze kunifungashia vidonge vyangu niende navyo tu nyumbani. Hivi unajua kwamba mdogo wangu Shomile, kuna kazi kubwa sana ambayo inabidi niifanye. Nimegundua kumbe nilikuwa kwenye usingizi kwa kipindi kirefu sana. Yaani wale watesi wangu wamefanya wanavyojisikia kufanya, mimi nimekaa nimetulia tu. Sasa nahitaji nifichue makucha yangu. Nahitaji kulipa kisasi kwa wale wote ambao walionifanyia ubaya huu. Kwa hiyo siwezi kuvumilia. Yaani nilivyomwona tu yule mchawi yule, nilivyomwona yule mchawi Ana yule, nikaona kwamba kumbe siwezi kujizuia wala kuvumilia yote haya. Nasema hivi kazi inaanza rasmi. Yaani sio kwamba afya yangu imeimarika sana kivile, hapana. Afya yangu bado naisikia na dosari, lakini nahitaji nifanye hivi kwa ajili ya Ana, sio kitu kingine. Sio kitu kingine, nakwambia Nshomile, najisikia vibaya sana. Sana tena sana tu kwa ajili ya Ana yani. Kwa hiyo Mama Gazola, umeamua kwenda kumwambia mama nyumbani ili aje nifurushe hapa kwa mwanangu. Alafu mama yangu anatoa wapi mamlaka kunifurusha hapa kwa mwanangu? Kama naondoka basi tuondoke wote, maana imeonekana kwamba sisi tumekuwa wabaya hapa. Alafu na mama naye anavuka mipaka yake.
Mama anathubutuje kutoka kwa kuja kunifukuza hapa kwa kijana wangu? Inabidi akumbuke kwamba huyu ni mwanangu, sio mwanaye yeye. Anavukaje mipaka mama kiasi hicho? Nimemheshimu tu kwa sababu ni mama yangu, lakini kuna vitu vingine anakosea sana. Ningeweza kumjibu vitu vibaya. Hivi mama anathubutuje kunipangia maisha yangu aliyakuwa nimeshakuwa mtu mzima kiasi hiki?
Aha, mamako anakupangia, anaingilia maamuzi yako wakati umeshakuwa mtu mzima eh? Je, wewe hauwezi ukajiuliza kwa nini unaingilia mapenzi ya watu, mapenzi ya Kazola na Sofia wangu? Kwa nini? Wewe unafikiri wale ni watoto wadogo? Hata wao ni watu wazima. Unataka uivunje ile ndoa. Kwanza unajua ni dhambi kubwa sana, ni dhambi kubwa sana unataka kuifanya wewe. Sijui unafanya kwa sheria ya nani? Sheria namba ngapi hiyo, mme wangu? Yaani unajua nakushangaa sana, lakini wewe si ni mtu mzima kabisa. Kitu gani ambacho ukifahamu wewe? Au unakuwa unajichetua tu, unajitoa akili? Yaani kuna wakati mwingine unajitoaga akili, urafiki katoto kadogo, inabidi na wewe ubadilike.
Hapana, mimi sijayaingilia. Mimi nimesimama kama baba.
Aha, vizuri sana. Na wewe mama yako amesimama kama bibi yake Kazola, kila kubwa ina kubwa nyenzie. Sasa baba, andaa mafurushi yako, na uliambiwa kabisa kama ulikuja na kunguni, kusanya iwe kunguni iwe chawa, zote kusanya baba, uondoke. Umepewa notes ya masaa 24 hadi hapo yalipo yanahesabika. We kaakaa tu aje akukute, mtajaza watu. We mwenyewe unamjua mama yako alivyo, mama yako alivyo, moto wake unaujua. Kwa hiyo mimi naomba jamani, upishe tu mapema mme wangu, tupishe jamani, tupumue.
Sasa jamani, mimi sasa namuona wapi sasa? Nitampata wapi sasa jamani? Alafu yule ni mtu mzima. Nimemfuata mno, namwambia madam, madam kaa kwenye gari, madam njoo twende nyumbani. Madam akaninyoshea kidole akaniambia anaweza akanifukuzisha kazi, mimi sina mamlaka ya kumuongoza. Sasa ningefanyaje jamani bosi? Bosi utanionea tu bure. Bosi ukinifukuza kazi utanionea. Yule ni mtu mzima, siwezi kumforce. Kama unavyojua na ana sauti kwangu pia, na siwezi kumkaripia kama mtoto mdogo. Ise. Sasa mimi namtoa wapi jamani? Nitamwona wapi? Nitamwona wapi madamu ana jamani? Mtihani huu bosi wangu umenipa. Jamani na wewe ana, si ungetulia tu madamu ana jamani. Jamani, sikuharibiana kazi huku na kupeana pressure yani. Si jamani, ajira zenyewe ngumu saa hizi. Tumehitimu chuo, tumekaa hatuna kazi, tumeamua kujiajiri tuwe madereva, lakini ndio hivi tu walinzi ndio hivi. Yaani changamoto tupu jamani. Mungu tusaidie, tusaidie jamani Mungu.
Aya sasa. Kwa sasa tumetulia, tuko vizuri. Unaweza ukanipa sababu kwa nini umechelewa? Na umeniambia kikao chenu hamkufikia tamati. Basi naomba sababu mme wangu, kwa nini hakikufika tamati? Why? Na why umechelewa kuja kunichukua?
Ni kweli, kwanza nashukuru kwa kunielewa mwanzo. Awali ya yote kwanza nikuombe radhi, sikufanya makusudi mimi kuchelewa kuja kukuchukua, ila ni kwamba wakati tunaendelea na harakati za kikao tulikuwa tuna mazungumzo kidogo na yule partner yule Mkenya. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ghafla akawa amekuja Juma. Juma akaanza kutamka maneno ambayo sikuyaelewa. Mara akaanza kusema mchawi karaba, mara siwezi kukubali. Ghafla akapandwa na mshtuko, akaanguka chini. Ile kuanguka chini ndio sasa tukaamua kumchukua, kumkimbiza hospitali kwenda kupata huduma ya kwanza. Nakwambia ilikuwa ni changamoto kubwa kubwa sana mke wangu. Yaani hata kikao kikawa kimeishia hapo. Ni hayo tu mama watoto.
Kwa hiyo mme wangu, wewe ndio umemchukua Juma ukampeleka hospitali, ukaahirisha kikao kwa ajili yake na umeyafanya yote hayo mme wangu.
Yes, kwa ajili ya Juma. Kulingana na hali yake. Maana mwanzo alikuja akadai tumbo linamvuruga, akasema aende chooni. Baada ya kurudi tena ndo akawa na hali kama hiyo. Lakini sasa kwa nini simsaidie Juma? Kwa Juma yeye ni nani? Inabidi ukumbuke kwamba Juma naye ni mwanadamu kama sisi, lakini mbali na hapo, Juma ni ndugu yetu katika imani. Alafu pia Juma ni mtu ambaye tumemweka kwenye mradi, tunafanya naye kazi. Kwa hiyo namthamini, namheshimu, nampenda na nina haki ya kumsaidia pia mke wangu.
Ni kweli kabisa, una haki ya kumsaidia na vyote hivyo ulivyovifanya. Lakini mme wangu, laiti ungejua rangi za Juma. Juma na rangi nyingi sana mme wangu. Mimi namfahamu. Unajua mme wangu, mtu ukiwa unamfahamu ni rahisi sana kuishi naye. Yaani Juma, nashindwa hata mme wangu nikwambie vipi. Lakini wewe umemkaribisha kwenye maisha yetu. Sasa yuko karibu na sisi. Lakini mme wangu Juma hana fadhila, Juma hana shukurani. Juma haoni chochote unachomfanyia wewe, anachokijua ni ubaya tu.
Mikwako sikuingia miguu, mikono hadi kichwa kifupi mazima, nikiamini wakufa kuzikana. Yani hoi sio nafuu, matuti kabisa, tamasha sina, nikiamini tutatengwa na Maulana. Mvumilivu hula mbivu, nimengoja mpaka zikauza, nambulia maumivu, ingali sina kunipoza, sijui yangu stamilivu, kunyenyekea kwaniponza, na pambani ya utulivu, mwenzangu chuki unaipoza, sikukufuta machozi, ulipolia nkalia na wewe, sambona wanipa majonzi, yani stress mipombe nilewe.
Wow! Jamani Katunzi, asante sana Katunzi wangu jamani. Yaani umekuja muda mwafaka, muda ambao unahitaji faraja. Nilikuwa nimezimisi sana nyimbo zako Katunzi. Yaani Katunzi, huu unanifanya niwe na furaha sana. Yaani nilikuwa kwenye wimbi la mawazo, lakini sasa Katunzi, nina furaha kwa ajili yako. Unajua, sisi tulikuwa tunapendana sana, lakini tulichengana kidogo tu kwa ajili ya pesa. Yaani pesa Katunzi ndio ilitusababisha tukatengana Katunzi wangu. Lakini jamani, nakupenda sana. Yaani yale umenifurahisha sana Katunzi. Unajua kunifurahisha jamani. Unajua nyimbo huwa inasaidia sana watu wenye mawazo. Katunzi, Katunzi, sema tu basi nimeshawahiwa. Nimeshawahiwa na mtu mwenye pesa Katunzi.
Ningekupa nini tena, hukumeza ukatema, mi sina gari,